Zitto akageuka akaangalia kushoto, kulia, tuna ziwa Tanganyika, hatuna bandari ya maana. Akaanza kupambana kutafuta fedha za ujenzi wa bandari ya Kibirizi. Akapambana kuhakikisha bandari ya Kigoma ambayo imechakachakaa inafanyiwa maboresho. Akapambana kuhakikisha bandari ya Ujiji inajengwa. Akatafuta fedha, fedha zikapatikana, serikali ikachukua fedha ikazificha, zabuni ikacheleweshwa kutangazwa. Mwanaume akawainulia bunge naye bunge, akawasimamia bunge, akawauliza, nyie serikali vipi, mna mpango gani na Kigoma? Fedha zimepatikana, hamtaki kutangaza zabuni ili bandari zijengwe, watu wa Kigoma wanufaike. Alivyoambia serikali, serikali ikasema basi tunakwenda kujenga.
Mwenyekiti, tatizo changamoto za bandari ya Bagamoyo, bandari ya Nyamisati ni changamoto zinazofanana kabisa na miradi minne ya bandari ya Kigoma: uboreshaji wa bandari ya Kigoma, bandari kavu ya Katosho, bandari ya Ujiji na bandari ya Kibirizi. Lakini tu ni kwamba fedha zimetengwa toka mwaka 2016-17 na tayari mamlaka ya bandari imekwisha weka utaratibu wa manunuzi. Wizara imezuia mamlaka ya bandari kutangaza zabuni hizo za Kigoma. Naomba wizara ieleze bunge hapa ni kwa nini haijaidhinisha zabuni hizo kutangazwa ili wananchi wa mkoa wa Kigoma waweze kupata faida ya uchumi wa jiografia kwa kuboresha.
Swali hili la kiongozi mwakilishi mbunge imara mwenye uzalendo na jimbo hili ndiyo lilifanya serikali kuanza ujenzi wa bandari ya Kibirizi, kuanza ujenzi wa bandari ya Ujiji na kufanya maboresho ya bandari ya Kigoma ili tunufaike. 2020 hawa wasiokuwa na uwezo walafi wa madaraka Chama cha Mapinduzi wakapora uchaguzi, wakajitangaza, wakaenda bungeni, bandari mabadiliko tabia ya nchi, bandari ikajaa. Wamemaliza muda wao, hawajui cha kufanya, hawana uchungu, kwa sababu sio miradi walioipigania, ni miradi tuliyoipigania sisi. Tunajua namna gani ya kufanya ili maji yasogee. Kuna teknolojia land reclamation ya kusogeza maji ili bandari ifanye kazi. Kuna teknolojia ya fabricated iron bars ambayo tunajua tutafanya, maji yatasogea, bandari itaanza kufanya kazi ili tuendelee kunufaika. Mpelekeni Zitto Kabwe. Sasa kuna Hanangwa Kilandage anasema, Hanangwa Kilandage anasema mimi kibarabaraza nitaondoa vumbi. Ukimuuliza utaondoaje, atakupiga ngumi, kwa sababu hajui. Kazi yake yeye ni kumsikiliza Zitto amesema nini, anakopi. Kazi yake yeye ni kuchukua vipeperushi vya ACT, anakopi, anazungumza majukwaa. Sisi ACT katika kipindi ambacho mlituamini kwa miaka mitano, miaka mitano tu tulipokuwa na manispaa, miaka mitano tu tulipokuwa na mbunge, tulijenga barabara. Nyie ni mashahidi, kwa miaka mitano. Ni sisi ACT chini ya Zitto Kabwe na manispaa ndio ambao tulijenga barabara ya lami kutoka Mwembe Togwa Kitambwe msikiti wa mjini. Ni sisi. Ipo haipo? Ipo haipo? Ni sisi ACT Wazalendo tukiwa na manispaa na Zitto Kabwe tulitengeneza.
Wazalendo chini ya Zitto Kabwe na manispaa ndiyo tuliojenga barabara ya lami Maweni Burega. Ipo haipo? Ni sisi ACT chini ya Zitto akiwa mbunge na manispaa ndiyo tuliojenga barabara ya ujenzi Nazareti. Ipo haipo? Ni sisi ACT chini ya Zitto Zuberi Kabwe tukiwa manispaa ndiyo tuliojenga barabara Kagashe Road. Ipo haipo? Ni sisi ACT chini ya Zitto Zuberi Kabwe tukiwa manispaa ndiyo tuliojenga barabara ya Posta Bangwe na sasa inaendelea. Ipo haipo?